Haleluya, Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ya wakati huu nasimama kwenu nikisema ya kwamba Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu na anatengeneza njia kila wakati ili tukaweze kuwasiliana, tukaweze kuzungumza pamoja na tukaweze kufanya kazi ya Mungu pamoja. Kama umevunjika moyo, tukaweze kutiana moyo, ni kwa sababu ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So wakati huu naleta tu kwenu hii kikundi ya City of Praise, nikisema ya kwamba City of Praise imekuja ili watu wakaweze kumjua Mungu, ili watu wakaweze, wale ambao wamevunjika moyo wakaweze kugangwa moyo, wakaweze kusimamishwa katika njia ambayo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati huu nasema ya kwamba naomba tu mkaweze kutufuatilia ili tukaweze kufanya kazi ya Mungu pamoja na tukaweze kusonga katika hatua ambayo ni ya Mungu. Haleluya. So wapendwa, wakati ambao tunakuja kwenu tukisema neno la Mungu, tungependa tu tukaweze kufanya kazi pamoja, ili hatuangalii kanisa ambayo unashiriki, hatuangalii ushirika ambao uko ndani, tunaangalia wale watu ambao wataweza kusimama katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana madhehebu hakuna mahali ambapo itatupeleka. Madhehebu iko hapo ili tukaweze kuchongwa mioyo, tukaweze kusimama ili tukasonge katika hatua nyingine, lakini madhehebu haitatupeleka mbinguni. City of Praise haitatupeleka mbinguni. Tukisema ya kwamba Catholic haitatupeleka mbinguni, lakini tunaposemezana neno la Mungu katika utakatifu na katika kweli, kuna mahali ambapo Mungu atatusongesha katika hatua ambayo ni ya kusimama katika utakatifu. Haleluya. So sisi City of Praise tunasema ya kwamba ukaweze kusimama katika hatua ambayo ni ya Mungu, na Mungu ataweza kutubariki na ataweza kutuinua. Tunaomba tu ukaweze kutufuatilia, ukaweze kusimama katika ile hali ambayo ya kuweza kusimama, ambayo kutazama neno la Mungu. Tunapohudumu ukaweze kutufuatilia, tukaweze kufanya kazi pamoja na wewe. Kama uko na njia ambayo utatusupport, kuna namba ya simu ambayo inapita pale, unaweza tusupport na hiyo namba. Na kama unahitaji usaidizi, maombi, unahitaji kufundishwa neno la Mungu, unaweza tumia hiyo namba ili tukaweze kusonga na wewe katika hatua moja ingine, na Mungu ataweza kutubariki. Tuko na wachungaji wengi pale, tuko na wachungaji utaweza kuona wakihudumu, kuna wanadada, kuna ndugu wataweza kufanya kazi ya Mungu ili hata we mwenyewe unapotazama unafurahia kumfuata huyu Mungu. Wacha Mungu akaweze kuwabariki na akaweze kuwatenda mema na akaweze kuwasimamisha katika hatua nyingine. Kuna jambo ambalo nataka kusema, tukaweza kuenda katika kitabu cha Isaya. Isaya mlango ni wa 59 na mstari ni wa kwanza. Inasema ya kwamba mkono wa Bwana si mfupi usiweze kufika katika maisha yetu, na sikio lake si zito asiweze kukosa kusikia yale maombi ambayo unaomba. Bwana Yesu asifiwe. So nakuomba tu ndugu yangu, wakati unapomuomba Mungu, mkono wake si mfupi usikose kukufikia. Kila ombi ambalo unaomba ukimaanisha, Mungu ataweza kufika kwa maisha yako na ataweza kukutengeneza na ataweza kukusimamisha yale mambo ambayo ni magumu kwa maisha yako. Atatengeneza njia ambayo ni mpya na ataweza kukuweka huru, na hapo ambapo ataweza kukuinua, na kila kitu ambacho kitakuwa ambacho ni kigumu kwa maisha yako ataweza kutengeneza na kikuwe nepesi, ukaweze kufanya kazi yake ukiwa huru. Na wacha Mungu akaweze kuwabariki na akaweze kuwatenda mema. Barikiweni sana.